Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoenda Mi'raj alayhi salatu wassalam, akaitizama pepo ya Mola namna ilivyoumbwa, fiha ainun jariya, fiha sururun marfua wa akwabun mawdhu'a wa namariqu masfufa. Na hizi starehe akaja akamweleza Abubakar. Sayyidina Abubakar akashangazwa na namna ilivyopambwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia pia, nimetembezwa katika moto nikatizama ghadhabu za Mola jalla jalalu. Lakini kwenye hadithi Mtume akasema huffatil jannatu bilmakarihi wa huffatin naru bishahawat, pepo imezungukwa na kila kitu ambacho kwamba nafsi inachukia. Wewe nafsi ukiambiwa fanya dua, tutafanya baadaye. Swala nitaswali baadaye, toa, lazima kwani nitoe. Yani utapata pepo ya Mola imezungukwa na kila kitu ambacho kwamba nafsi haipendi. Jamani, tusameheane. Yule alinifanya kitu siwezi kumsamehe. Lazima uikanyage nafsi, uiambie nafsi wewe samehe, nafsi wewe kubali kusuluhisha. Kisha akasema wahufat naru bishahawati, na moto umezungukwa na kila kitu ambacho kwamba nafsi inatamani. Nafsi inatamani urongo, nafsi inatamani kuiba, nafsi inapenda kudhulumu, nafsi inapenda chuki, nafsi inapenda kadhaa. Akataja Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sasa wewe ni jukumu lako uikanyage nafsi yako, uiambie lazima ufanye ninavyotaka mimi. Sasa ikiwa milango ya maasi ni mingi, ni lazima ndugu yangu ufanye bidii hii milango ya kheri, bali kuna sisi kwa sisi tunaibana hivyo hivyo milango ya kheri.